Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ninayo taarifa kutoka Monduli pale kwa Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri mkuu wa zamani na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, miongoni mwa waziri wakuu ambao wamewahi kutikisa na kujipatia umaarufu Tanzania ni pamoja na Mheshimiwa Edward Lowassa. Na ukumbuke kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2015 aligombea dhidi ya aliyekuwa mgombea mwenzake, lakini kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Rais John Pombe Magufuli, na yeye akashindwa, kwa hivyo Magufuli akashinda. Lakini katika lile jimbo lake ambalo amewahi kuliongoza kama mbunge, nayo taarifa ambayo inatueleza wagombea wa chama wa CHADEMA wa nafasi ya wenyeviti wa halmashauri na makamu mwenyekiti wamejitoa kugombea nafasi hizo na kuachia wagombea wa CCM ambao wote awali walikuwa CHADEMA na kujiuzulu diwani. Tukio hilo la aina yake limetokea Ijumaa ya Oktoba 26 katika mkutano wa baraza la madiwani wa halmashauri ya Monduli, ambapo sasa litakuwa CCM tofauti na awali. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 lilikuwa likiongozwa na CHADEMA, kwamba baada ya ule uchaguzi, kwa maana madiwani wengi wa CHADEMA walikuwa ni kutoka CHADEMA, lakini baada ya wengi kujiuzulu na kurudi CCM, basi CCM ndio ambayo itaongoza halmashauri ile ya Monduli pale kwa Lowassa. Aliyekuwa mgombea nafasi ya uwenyekiti tiketi ya CHADEMA ni diwani wa viti maalum Rita Mona, ambaye anasema ana imani na diwani wa Monduli mjini Isaac Joseph maarufu Kadogo, ambaye alikuwa anawania nafasi hiyo kwa tiketi ya CCM. Pia makamu mwenyekiti wa CHADEMA ambaye ni diwani wa Majengo Fadhili Mbwambo, yeye ametangaza kujitoa na kumuunga mkono diwani wa CCM anaitwa Edward Linanu. Alafu katika uchaguzi wa madiwani mwaka 2015 Kadogo yeye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo kupitia CHADEMA na Linanu alikuwa makamu kupitia CHADEMA. Wote walijiuzulu diwani na kujiunga na CCM na wakapita tena bila kupingwa. Baada ya wagombea hao wawili kujitoa kwenye kinyang'anyiro hicho, msimamizi wa uchaguzi huo ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli pale anaitwa Steven Ulaya anasema kwa mujibu wa kanuni lazima zipigwe kura za ndio na hapana. Ametangaza matokeo ya kura. Ulaya anasema madiwani wa wote 23 wamempigia kura za ndio Kadogo, na upande wa makamu madiwani basi 20 wamepiga kura za ndio na mmoja imeharibika. Katika baraza hilo CCM ina jumla madiwani 18 na CHADEMA 9. Awali kabla ya kujiuzulu madiwani wa CHADEMA na mbunge Julius Kalanga, CCM ilikuwa na madiwani 9 na CHADEMA 18. Akizungumza mara baada ya kutangazwa mshindi, Kadogo ameishukuru CCM kwa kuendelea kumwamini na kumteua kugombea nafasi ya udiwani kwenye uchaguzi mdogo wa marudio ambapo alipita bila kupingwa na kufanikiwa kuwa diwani wa kata hiyo. Kadogo anawataka wananchi, madiwani wa Monduli pamoja na watumishi wa halmashauri ya Monduli kuweka tofauti zao pembeni na kusimamia ajenda moja tu ya maendeleo. Niombe wana Monduli, wito wetu wa kila siku uwe ni maendeleo popote tunapokuwa, ili tuweze kuenda na kasi ya Rais Magufuli kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo ya dhati. Ametumia fursa hiyo kuwataka watumishi wote wa halmashauri pamoja na wakuu wa idara kutimiza majukumu yao kikamilifu badala ya kufanya kazi kwa mazoea, kwa sababu wanatakiwa kwenda na kasi ya Rais Magufuli. Naye mkuu wa wilaya Monduli anaitwa Idi Kimanta, yeye anasema kuna upepo mwanana sana Monduli, na kuahidi kushirikiana na viongozi hao pamoja na madiwani wote ili kurahisisha maendeleo ya wananchi waliowachagua. Anasema Monduli si kanda maalum ya kama ilivyokuwa, kwani madiwani wameonyesha ukomavu kwa kujali maisha ya wananchi wa Monduli kwanza kuliko vyama vyao. Kwa hiyo kimsingi ili ni halmashauri ambayo CHADEMA wanaipoteza kwa sababu ilikuwa chini yao, kwa hivyo wameipoteza, na wenye mamlaka ya kuiongoza ile halmashauri ya Monduli sasa hivi sio CHADEMA tena bali ni CCM. Kwa hiyo ni pigo jingine kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwa sababu kimekosa nafasi ya kuongoza halmashauri. Na unajua unapopata nafasi ya kuongoza halmashauri kama chama unakuwa na fursa nyingi mbalimbali. Sawa, mnakuwa na meya kutoka huko kwenu na meya kazi zake zinajulikana. Sasa kama meya anakuwa anatoka tena Upande mwingine wa chama kinzani, basi inakuwa ni shughuli kidogo, hata katika kupitisha baadhi ya mambo ambayo yanapitishwa kwenye vikao vya baraza la madiwani inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hivyo pigo jingine kubwa kwa CHADEMA, na wameipoteza ile halmashauri ya Monduli mara baada ya madiwani wale kujiuzulu. Lakini pia katika kura leo wenzao wa CCM wameweza kuwashinda. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii, kwa kuzingatia kwamba pale Monduli ilikuwa ni ngome ya CHADEMA mara baada ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kutimkia CHADEMA kutoka CCM? Kwa hiyo pale kukawa ni ngome kuu kabisa ya CHADEMA, kwa sababu Monduli pale Lowassa anakubalika sana, lakini sasa hivi wameipoteza na mwisho wa siku imerudi kuwa ngome ya CCM kama ilivyokuwa mwanzoni wakati ambapo Lowassa alikuwa CCM kabla ya kwenda CHADEMA. Kwa hivyo niambie maoni yako hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.